Maneno tano kutoka kwenye Biblia ambayo mimi na wewe tukiweza kuyatimiza katika maisha yetu, kuyaishi na kuyatenda, bila shaka kuna mambo makubwa ambayo Mungu atafanya katika maisha yetu. Leo ninatamani kukufundisha maneno tano ambayo yamesisitizwa sana na Mungu mwenyewe kwenye Biblia, ambayo Mungu anatuita mimi na wewe kuweza kuyatenda, kuweza kuyaishi, kuweza kuyatumia katika maisha yetu siku zote, kama tunataka tuishi mambo makubwa. Yeyote anayetamani ya kwamba hawezi kutimiza destiny yake, hawezi kuishi mambo makubwa, unataka uone milango iliyofungwa ifunguke, unataka uone kibali ya kipato, unataka ukubalike na watu, unataka ufike mahali ambapo haukutarajia kufika, ninakuhakikishia bila shaka ya kwamba haya maneno tano ambayo nitakufundisha leo yatafungua mambo makubwa katika maisha yako. Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu. Mungu akubariki popote unaponisikiliza na kunitazama, na ninaomba Roho Mtakatifu aseme na wewe. Ninakusihi sana wewe ambaye haujasubscribe kwenye YouTube channel yangu ya kwamba uweze kusubscribe na kubonyeza hiyo kengele ili wakati wote ninapoweka video uweze kupata notification ya video wakati wote. Neno la kwanza ambalo nakusihi kabisa kama unataka kuishi mambo makubwa kwenye maisha yako uweze kulitumia ni neno linaloitwa unyenyekevu. Unyenyekevu ni ufunguo wa kibali. Unyenyekevu inafanya ya kwamba mahali ambapo hukutarajia kufika, mahali ambapo ulikuwa wengine wamekataliwa, wewe uweze kukubalika. Ni unyenyekevu. Neno la Mungu liko nasema hivi kwenye Mithali sura yake ya 4 mstari wa 6. Inasema, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Na kwenye Mithali sura ya 15 mstari wa 33 Biblia inasema hivi, kumcha Bwana ni maonyo ya hekima, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. Yaani wewe ambaye unatamani kuheshimiwa katika maisha yako, wewe ambaye unatamani watu wakupatie heshima, watu wakukubali, wewe kitu ambacho Mungu anatuomba mimi na wewe ya kwamba ni kunyenyekea, ni kushuka, sababu hiyo ndio ufunguo ya kuinuliwa, ndio ufunguo wa kukubalika. Mungu anasema ukitaka apingane na wewe, ukitaka Mungu awe mpinzani wako, wewe jikuze tu, wewe jiinue. Lakini ukitaka ya kwamba Mungu akupe kibali, Mungu akufungulie milango, ukubalike kwenye maisha ya watu, ukubalike mahali ambapo wengine wamekataliwa, wewe jifunze tu kunyenyekea, utaona namna ambavyo Mungu atafanya kwamba ukubalike na Mungu atakuinua, sababu ufunguo mmoja tu wa kuinuliwa, neno la Mungu linasema ni kunyenyekea. Mungu atusaidie tuweze kunyenyekea ili atuinue, tuweze kushuka ili atuinue, tuweze kupotea ili Mungu mwenyewe atuonyeshe, sio kujikuza, kujionyesha onyesha mimi ndo mimi. Nikwambie, mtu yeyote anayekuwa na umimi ndani mwake, Mungu anampinga sana. Kuwa mnyenyekevu popote kazini kwako. Inawezekana una kipaji, inawezekana una uwezo mkubwa sana, lakini ukiwa tu na roho ya kujiinua, ukikosa unyenyekevu ndani mwako, hata kama unaweza ukawa na uwezo kiasi gani, nikwambie ule uwezo hautaonekana na hautapata nafasi ya, hautapata kibali sababu umejiinua tu. Lakini unaweza ukawa huna uwezo, unaweza ukawa haujulikani, unaweza ukawa hauna sauti ya kuongea na kusikika, lakini unyenyekevu unaweza ukaongea kwa nafasi yako, sababu Mungu anasema anawainua wanyenyekevu. Neno la pili ambalo Mungu anatuita ya kwamba tuweze kuliishi katika maisha yetu ya kila siku ni kitu kinaitwa hekima. Hekima, wisdom. Hekima ni uwezo au hekima inakusaidia kuweza kuchukua maamuzi mazuri. Hekima inakuambia nini uongee, wakati gani uongee, wapi uongee, kwa nani. Hekima inakuambia kitu gani unaweza ukakifanya na ukifanye kwa wakati gani. Hekima inakuambia fanya hiki na usifanye hiki. Hekima ni kitu muhimu sana katika maisha yetu. Na Mungu iko anasema hivi kwenye kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari wa 11. Anasema, maana hekima ni bora kuliko majirani, wala vyote vinavyotamanika havilingani nayo. Yaani vitu vyote ambavyo unaweza ukatamani kwenye maisha yako, iwe ni dhahabu, iwe ni maalimasi, vitu vya bei ghali, Lakini ukikosa hekima ndani mwako, nikwambie, ni unaweza ukawa na vile vitu vyote vitakuwa havina sababu, havina maana katika maisha yako. Yaani hekima inazidi vitu vyote vya thamani ambavyo unaweza ukahitaji na unaweza ukawa navyo kwenye maisha yako. Mfalme Sulemani, Mungu akamuuliza kwamba nikupe nini? Niambie chochote unachotaka nikupe. Na Sulemani akamwomba Mungu hekima, sababu alijua bila kuwa na hekima katika ufalme wake hata faulu. Bila kuwa na hekima katika atashindwa kuchukua maamuzi yaliyo sahihi. Bila kuwa na hekima atashindwa kuongoza taifa la Mungu. Ndio maana akamwomba hekima. Ninakuambia rafiki yangu ya kwamba hekima ukiomba Mungu atakupa hekima kama alivyompa Sulemani. Hiyo hekima ikijaa kwenye maisha yako, nikwambie hutakuwa mtu wa kawaida. Heshima ni jambo muhimu sana ambalo tunahitaji kuliishi katika maisha yetu. Kuheshimu, kuheshimisha. Mtu ambaye anajua kuheshimu watu wengine na kuwaheshimisha watu wengine ni mtu mwenye heri, ni mtu ambaye anapata kibali na anaishi maisha ya marefu sana. Mtu unayejua kuheshimu wazazi wako, mtu unayejua kuheshimu majirani yako, unayejua kuheshimu wafanyakazi wenzako, unayejua kuheshimu hata wadogo, unayejua kuheshimu bosi wako kazini, wewe ni mtu ambaye una maisha marefu. Ndio maana Mungu yuko anasema hivi kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 12. Anasema kuheshimu baba na mama yako, siku zako zitapata kuwa nyingi juu ya uso wa nchi. Yaani ukitaka tu kuishi maisha marefu, yaani hapa Biblia imeongelea baba na mama, sio tu kwamba ni mzazi aliyekuzaa, lakini ni mtu yoyote ambaye unakutana naye, mtu yoyote anayekuzidi umri, iwe bosi wako. Na Biblia hapo ukisoma kwenye Waefeso, Biblia inasema nanyi wazazi msiwachokoze watoto. Ina maana hata wewe mkubwa unatakiwa kumheshimu mdogo. Kwa hiyo heshima ni jambo muhimu sana. Ukitaka kuheshimu, ukitaka upate heshima, wewe jua kwanza kuheshimu wengine, jua kuheshimisha wengine. Bila shaka utaona heshima pia utaipata kwenye maisha yako. Jifunze kuheshimisha watu wengine, jifunze kuheshimu watu. Utaona hata kama ni mtu ambaye unamuona ni wa chini kwako, hata kama ni mtu ambaye hana akili sawa, hata kama ni mtu ambaye hana kitu, ni mtu yani wa hali gani, lakini heshimu, heshimu, heshimu. Utaona mambo makubwa katika maisha yako. Neno la nne ambalo litafungua malango ya baraka na mambo makubwa kwenye maisha yako linaitwa utoaji, kutoa. Biblia inasema kwenye Yohana sura ya 3 mstari wa 16 kwamba Mungu aliupenda ulimwengu akatoa. Yaani kutoa ni siri ya kubarikiwa. Watu wengi wanafikiriaga kwamba wakati unajifungafunga sana unashindwa kusaidia watu wengine, kutoa watu wengine, kutolea watu wengine, kuwapa watu wengine, unafikiri kwamba ndo unajaza, ndo kwamba wewe unatajirika sana. Lakini nikwambie siri ya baraka, siri ya mafanikio, wote waliofanikiwa katika maisha yao ni wale waliojua kutoa, ni wale wanaojua kupana, sio watu wa kujifungia fungia. Yaani kuweka sana haikusaidii, haikufanyi tajiri. Sababu nikwambie, vyote unavyoweka, unavyosave kwa ajili yako wewe mwenyewe, kuna siku utakufa na utaviacha. Lakini kuna jambo unaweza kulifanya kwenye maisha ya watu, unasaidia watu, unatoa, unafanya matendo mazuri kwa ajili ya watu. Nikwambie, hata baada ya kifo chako utakumbukwa, utakumbukwa. Kwa hiyo toa, kuwa mtoaji, kuwa mtu mwenye ukarimu. Usikubali jirani yako alale njaa wewe ukiwa hapo unaona. Usikubali jirani yako analia mateso, anashindwa kusomesha watoto wakati una uwezo wa kumsaidia. Kuna wajane, yatima, watu wasiojiweza wamekuzunguka, una uwezo wa kuwasaidia lakini hufanyi chochote. Nikwambie, unalaani maisha yako, unajinyima baraka, unajinyima furaha. Kuna furaha ya kutoa kuliko kupokea. Unapotoa tu wewe mwenyewe unajisikiaga furaha. Mtu mmoja akicheka kwa ajili yako, mtu mmoja akismile, yule ambaye alikuwa analia hana chakula, wewe ukampa chakula. Imagine tu raha ambayo atakuwa nayo ndani mwake, na hiyo raha ita-affect maisha yako. Hakuna mtu aliyetoa, hakuna mtu aliyewapa wengine akawa mtu wa huzuni. Yeyote aliyetoa Alikuwa mtu wa heri, alikuwa mtu wa furaha. Uliza kina Dorcas, alifariki, ambaye alikuwa anatoa, anasaidia wanawake wasiojiweza. Siku alikufa, wakaenda kwa mitume wakasema, huyu mtu hatutakubali afariki, sababu ndo anatushonea mavazi, anatuvisha. Huyo mtu alifufuka sababu ya kutoa, sababu ya upanaji. Acha uchoyo rafiki yangu, acha kujifungia vitu. Kwa kidogo ulicho nacho, shirikisha wengine baraka zako. Utaona namna ambavyo baraka zitafurika katika maisha. Jambo la tano ambalo tunatakiwa kuishi katika maisha yetu linaitwa kutumikia, kutumikia wengine. Yesu hakuja duniani kujitumikia. Yesu ni Mungu, lakini aliacha kiti chake cha enzi, aliacha heshima zote, akaja duniani ili kutumikia wanadamu. Kwenye kitabu napenda sana huu mstari, wakati Yesu alikuwa na wanafunzi wake, Yohana sura ya 13 mstari wa 5 inasema, kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Yesu Mungu mzima, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, anaanza kuwaosha wanafunzi wake miguu, anaanza kuwaosha, anawafuta kwa kitambaa. Mtu Mungu mzima anawatumikia wanadamu. Rafiki yangu, we ambao unatafutaga kuinuliwa, we ambao unataka wakuchague, niwe mbunge wenu, mnichague niwe chifu wenu, wewe nikwambie siri ya kukubalika, ya kupendwa na watu, wewe watumikie watu. Watu wengi unapewa nafasi ambao umeitwa kutumikia watu, lakini sasa unaonaga inakuwa kinyume. Badala ya kuwatumikia watu, unawafanya watu kuwa watumwa wako. Nikwambie, utanyimwa kibali, watakuchukia sababu hautumikie watu. Lakini mtu yeyote aliyetumikia watu, mtu yeyote aliyejitolea kwa ajili ya watu, ukatoa muda wako kwa ajili ya watu, ukatoa nguvu yako, ukatoa kabisa akili yako kwa ajili ya kuwatumikia watu wengine, unajaa na baraka sana. Tujifunze kutumikia watu, tujifunze kutumikia wanyonge, wakubwa. Hata kama tunaweza kawa wakubwa, lakini ukimtumikia yule mdogo, nikuambie inakupa kibali. Kuna siku utaona matunda au return ya kuweza ya kutumikia wengine, inafungua milango ya kibali. Mungu akubariki sana. Haya mambo tano ukiyatimiza, ukiyaishi katika maisha yako ya kila siku, ninakuhakikishia utaona mambo makubwa Mungu atayafanya katika maisha yako, na utajaa na baraka na furaha, amani kila siku. Na acha Mungu akubariki na akuinue zaidi kulingana na haja ya moyo wako, katika jina la Yesu, amen.